Na kitakachokufanya usimame ni ushuhuda. Sauli alisimama akajitetea, akaambia, mimi nami pia nilikuwa kama ninyi. Msije mkaona nguvu ya ulimwengu iko wapi. Ulimwengu mimi nina nguvu, na ninaamini kwamba wote wanaojiita waimbaji na wanaojiita wahubiri wengine na wanaojiita wapagani kwamba wao ni masharobalo, mimi hawanitishii kwa chochote, maana najua mazingira yao mengi niliwahi kuyapita. Kwa nakuja sema ndugu, ukisema kuzini mimi nilikuwa ni fundi. Ukisema huku kwengine huku mimi usharobaro pia nilikuwa ni fundi. Mazingira kadha wa kadha nilikuwa ni fundi. Kwa nakuja kuambia unitishii chochote. Zaidi ya hayo, hayo nayaweka kama ushuhuda. Unaponiambia asia kutoka kwenye usharobaro ni shida, nakwambia ndugu, hapa inawezekana, mimi nilitoka. Ukisema hiki, nakwambia hapa mimi nilitoka. Maisha ya mwanadamu kiasili anatakiwa ni Mungu tu peke yake. Na moja kati ya kitu ambacho kinachotufanya tuishi maisha ya hovyo hovyo ni kwa sababu ni watu ambao tunasahau sana ni wapi Mungu alipotutoa. Wangapi mmeweka maahadi kwamba tukifika Marekani tutamtumikia Mungu? Hayo ni maneno ambayo mliyasema nyie kwa maneno yenu, mlienda kwenye vyumba vya maombi mkaombewa. Lakini leo mmefika Marekani, mmekuwa ni waruka njia, viruka njia tu. Mnakwenda maisha ya hovyo, tutamtumikia tukizeeka. Ndugu, kwanza nikwambie tu, mtu yeyote anayemtumikia Mungu kwa sababu amezeeka, huyo si kana kwamba alikuwa na ramani ya kumtumikia Mungu. Anamtumikia Mungu kwa sababu anaogopa kufa, anaenda kujipigia debe ili azikwe vizuri. Lakini yeyote anayemtumikia Mungu, Biblia